Mafunzo ya jeshi USU kwa watumishi 302 wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS yamefupishwa kwa wiki moja kutoa fursa kwa washiriki kurejea kwenye vituo vyao vya kazi na maeneo walikojiandikisha kupiga kura. Akizungumza wakati wa hafla ya kuhitimisha mafunzo hayo yanayotolewa na Taasisi ya Taaluma ya Uhifadhi wa Wanyamapori kampasi ya Fort Ikoma wilayani Serengeti mkoani Mara, mkuu wa taasisi hiyo Faustin Masalu amesema awali mafunzo haya ya miezi miwili yalipangwa kuhitimishwa Oktoba 30 mwaka huu.
Ratiba ya awali ilitakiwa mafunzo haya yawe yamekamilika tarehe 30 mwezi huu, lakini kutokana na uchaguzi ulio mbele yetu tarehe 28 na kuweza kuwatendea haki wanachuo wetu ambao ni watumishi wa TFS, tuliwasiliana na management ya TFS tukakubaliana kwamba tu squeeze ile ratiba yetu ili tuhakikishe kile walichokuja kukipata wakakipata kikiwa na, yani tu squeeze mafunzo ya wiki moja zaidi yaweze kufiti katika muda huu mfupi tulionao, na tunashukuru kwamba imewezekana, na hivi leo ndio tunaona kwamba wamehitimu na tumeshuhudia wenyewe ukakamavu waliokuwa nayo.
Kamishna wa Uhifadhi TFS Profesa Dos Santos Silayo amesema kufikia sasa jumla ya watumishi 1264 sawa na asilimia 70 ya watumishi wote wa taasisi hiyo wameshapata mafunzo hayo.
Leo watumishi hawa wanaohitimu mafunzo wako 302, lakini kwa ujumla wake hili ni gwaride la 8 katika mfululizo wa mafunzo tunayoyatoa kwa watumishi wa TFS, ambapo hadi sasa wameshahitimu watumishi 1264 ambao ni takriban 70% ya watumishi wote wa Wakala Huduma za Misitu Tanzania. Kazi inaendelea na ni matumaini yangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba ifikapo mwezi Juni mwakani tutakuwa tumekamilisha kutoa mafunzo haya ya utayari kwa watumishi takriban 600 waliosalia. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mabadiliko ya utendaji katika usimamizi wa rasilimali za misitu, rasilimali nyuki na rasilimali za wanyamapori kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi. Lengo la mabadiliko haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kuwatishia wananchi au sio kutumia nguvu dhidi ya wananchi, bali ni kujenga mfumo thabiti utakaowezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika tasnia ya uhifadhi. Na changamoto hizi ni zile zinazotokana na mabadiliko ya mazingira ya kazi yanayotokana na mabadiliko mbalimbali ya teknolojia, lakini pia ni mabadiliko yanayokwenda kwa kasi kukabiliana na mabadiliko pia ya mifumo ya kihalifu ambayo kwa siku za karibuni wahalifu wamekuwa wakitumia nguvu zaidi, lakini pia matumizi ya silaha za moto zinazotishia usalama wa rasilimali zetu, lakini pia usalama wa wananchi ambao wanazilinda rasilimali hizi sambamba na wahifadhi hawa.
Mkuu wa wilaya Serengeti Nurdin Babu akawataka watumishi hao kutokubali kupokea rushwa kutoka kwa wavunaji haramu na majangili watakao wakamata.
Mmemaliza mafunzo yenu, mmekula kiapo kwa Amiri Jeshi Mkuu. Naomba tuende tukatekeleze kiapo hicho. Amesema hapo mjumbe wa bodi, mkatekeleze kiapo ambacho sisi wote ni mashahidi, mimi na Mungu pia shahidi na waandishi wa habari mashahidi. Mkienda mkifanya kinyume na hayo, mtakuwa mmetuharibia sana. Tukafanye kazi kwa weledi mkubwa, tukamtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa taasisi. Lakini kubwa zaidi limesemwa kwenye kiapo, hamtapokea wala au hamtatoa, hamtapokea. Kutoa nyinyi hamwezi, si mtapokea kwa wale ambao mnawakamata. Sasa tunawategemea sana.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki amesema ilikuwa ni lazima serikali iunde utaratibu wa jeshi USU ili kukabiliana na changamoto ya ujangili na uvunaji haramu wa misitu kwa kujenga nidhamu kwa watumishi na kuwapa ujuzi wa kisayansi wa kuweza kulinda rasilimali za nchi.
Wananchi wanazihitaji sana, wanazihitaji kwa heri, wanazihitaji kwa shari, wanazihitaji kwa uhalali, wanazihitaji kwa uharamu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kulinda rasilimali hizi. Kwa hiyo ilibidi kwa vyovyote vile ni lazima tuingie katika utaratibu huu ili pamoja na mambo mengine tuweze kujenga nidhamu kwa watumishi wetu, lakini pia tuwape ujuzi na utaalamu wa kisayansi wa kuweza kulinda rasilimali zetu. Kwa hiyo mfumo huu unatarajiwa kuleta tija katika kukabiliana na changamoto nyingi sana ambazo kama nilivyosema, ili kuweza kukabili changamoto hizo, hususan tuweze kulinda kikamilifu rasilimali yetu ya misitu.
Akiwakilisha wahitimu wa mafunzo haya, Happiness Shilima amesema taaluma za uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori na misitu itawasaidia kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kutimiza malengo ya uhifadhi.
Kuingia kwenye mfumo wa Jeshi la Uhifadhi yataendelea kuimarisha kwa kiasi kikubwa kazi zetu za usimamizi wa rasilimali za misitu na wanyamapori nchini. Aidha, tunakuahidi kuwa kwa mafunzo haya pamoja na taaluma zetu za uhifadhi wa rasilimali za misitu na wanyamapori, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kutimiza malengo ya uhifadhi.